Kubalia nizungumze nikiwa nimekaa chini kwa sababu ya maumbile na ajali ambayo nilipata ya gari. Nashukuru Mungu sana kwa senior bishop na bishop wa kanisa hili. Asante pia kwa His Excellency party leader wangu Stephen Kalonzo Musyoka pamoja na wote maandamano nao CS wetu Eugene, baba yao Jeremiah Kioni na Ndegwa. Nashukuru sana. Yangu ni machache sana. Niseme ya kwamba leo tumekuja katika kanisa hili, nashukuru tumebarikiwa zaidi. Asante kwa neno ambalo umetoa juu ya msamaha. Nimejifikiria sana na leo nimeamua nitaenda kusamea wale wote wamenikosea. Siku ile tuliingiwa na watoto huko bunge, kwa sababu singeweza kukimbia, niliweza kukaa chini na nikawangoja pale nikiwa na Bishop Kosgei. Tulikaa tukiwa wawili, wabunge walikuwa wameenda, askari wote walikuwa wameenda, ilikuwa ni sisi na Mungu, na Mungu alituokoa. Vijana hao walituangalia wakatuambia hakuna shida na nyinyi, na walinibeba kunipandisha ngazi mpaka floor ya pili ya kwanza ili nikapata njia ya kuondoka. I was carried by about six men ndio walinibeba sababu nilikuwa sina wheelchair, lakini walipofika hapo walikuwa wanahema kama za wiko imani. Walikuwa wanahema kama bulls ambazo zilikuwa zinalima shamba. Niseme hivi, wapenzi wenzangu, tumekuja huku kuongea na nyinyi, kushiriki na nyinyi. Tunaweza kuwa hatukuleta lori la pesa, hatukuleta mambo mengine, lakini najua kwa hakika kile ambacho Mheshimiwa Kalonzo ameleta akiambatana na timu yake ni upendo, kuonesha upendo mkubwa, kwa maana Mungu ni upendo. Amtoe kijana Daudi ili akatandikane na Goliathi. Goliathi wa leo ni Daudi wa leo ni Daktari Stephen Kalonzo Musyoka. Na Goliathi wa leo ni umasikini, ukabila, ufisadi na uongo ambao unaendelea katika Kenya yetu na ambao umeumiza wananchi. Niseme hivi ya kwamba Daudi alipoenda kumpiga Goliathi alienda akiwa amebeba mawe tano. Haya mawe, yeye alikuwa hana vitu, hana nguo za vita, hakuwa na mambo mengine, lakini alijua kwamba ninaenda kumpiga Goliathi kwa jina la Mwenyezi Mungu. Goliathi akiwa amevaa nguo zake za vita akaingia pale akiona kwamba Daudi ni mdogo, lakini hakujua kwamba leo ni Mungu anapigana na yeye. Sasa kitu ambacho Daudi alikuwa amebeba ilikuwa ni mawe matano, five stones ndiyo alibeba, lakini jiwe la kwanza kutandika Goliathi liliweza kumweka chini. Mimi nawaambia hivi watu wa Mount Kenya, watu wa Kirinyaga, ya kwamba jiwe moja ambalo Daudi alienda nalo vitani tumelipata na tumelipata hapa siku ya leo. Kwa maana nyinyi ni watu wa pekee, upendo mmetuonyesha, kwaya ya pekee. Mungu awabariki. Tutakuja hapa 2027, sisi tunajua kwa hakika State House Kalonzo Musyoka ndiye atakayekuwa president wa nchi hii, na yeye anaenda na mawe moja inaitwa Kirinyaga hapa hapa, na pale tunaona Bishop ameweza kusema. Bishop, mtuombee kwa sababu tunaenda katika vita hivyo kwa jina la Mwenyezi Mungu, and we know that we shall conquer and Kalonzo will become the president. Thank you.
Wow, kama tungekuwa na nafasi tungeendeleza hilo neno, lakini kwa